Hello, hello, huyu ni Mluya Mbukusalia kataa chakula. Karibuni kwenye Kasembeli TV, Collins Kasembeli. Leo niko kwa beach hapa, nataka kuangalia the World Cup round of 32 games that zimequalify. Kwanza kabisa Gattuso has to apologize to Africa kwa sababu he said the expanded World Cup teams, the 10 zenye Africa wameongeza 10 teams, haitaongeza any quality kwa World Cup. He should know that only Tunisia imetolewa. Ukienda kwa the European countries, Czech imetolewa, Turkey imetolewa, Scotland imetolewa. Those are big teams zimetolewa. But in Africa, out of 10, 9 are in the round of 32. Now that's where the World Cup begins. Normally tulikuwa tumezoea a 32 team World Cup. Now tunaanza hapo. Out of the 32 World Cup teams, say looking at how teams have qualified from Africa ni South Africa, Senegal, Egypt, Morocco, Cape Verde, Algeria, Congo, bana ba Congo wote wame qualify kwenda kwa the next round. Tumesahau timu gani hapo? Tumesahau timu gani? Ghana pia imequalify. So Germany itacheza na Paraguay, France itacheza na Sweden, South Africa itacheza na Canada, Netherlands itacheza na Morocco, Portugal itacheza na Croatia, Spain itacheza na Austria, USA itacheza na Bosnia and Herzegovina, Belgium itacheza na Senegal, Brazil itacheza na Japan, Ivory Coast itacheza na Norway, Mexico itacheza na Ecuador, England itacheza na DR Congo, Argentina itacheza na Cape Verde, Australia itacheza na Egypt, then Colombia itacheza na Ghana. Kwa hizi games today, South Africa inaanza na Canada. It's a very tricky game. Okay, not very many people were rooting for South Africa to qualify for the next round, but here we are. They play one of the hosts, Ghana, Canada, at the field called inaitwa SoFi Stadium in USA. Maybe we all expect Canada inaweza piga South Africa, but it's a tricky game and it's a game of yenye watu wengi hawatarajii sana. Though I'm rooting for Canada to win over South Africa, but sahii World Cup imekuonyesha hakuna timu unaweza predict hivi hivi. Ukiangalia game kama ya, these are my prediction zenye zinaenda the next round. Germany na Paraguay, I'm rooting for Germany. I'm going for a 3-1 win over Paraguay. France versus Sweden, I'm going for France. South Africa versus Canada, I'm going for Canada. Netherlands versus Morocco, this is another game yenye watu wengi hawaangalii sana, but naona Morocco will beat Netherlands. Portugal versus Croatia, mimi ni mtu wa Croatia, definitely I'm going for my team Croatia, though it will be a tricky game. Spain versus Austria, I'm going for Spain. They are the favorites definitely. USA versus Bosnia, I'm going for the Bosnia. The hosts have an edge over Bosnia. Belgium versus Senegal, I'm rooting for Senegal on this, by the way, even if walipiga mahesabu before I get the next round, but mimi pia nimewapigia mahesabu wa eliminate Belgium. Though Senegal still have those off-field issues. Chakula, unajua Afrika lazima tuongelee chakula, coach hana contract, maplayers hawalipi marupurupu zao, but I'm still going for Senegal. Brazil versus Japan, where it is a very tricky game, very close game, but I'm rooting for Brazil to edge over Japan. Ivory Coast versus Norway is another 50-50 game. It should be remembered Ivory Coast ndio iko na the average youngest team of the tournament, na Norway wakapo wanaipiga napiga shughuli. Ukiona Haaland yeye anataka tu mabao, anataka tu yani So it will be a very tricky game, but I think I will go for Ivory Coast on this one. Mexico versus Ecuador, I'm rooting for Mexico. England versus DR Congo, DR Congo and the team ya DR Congo is not an easy team. And England pia na hiyo squad yao pia, even if sioni kama watakosa Rice, sijui kama Rice ako sawa, Reece James atamiss definitely hii game, but I'm still giving England over DR Congo this one. Argentina versus Cape Verde, where Argentina favorites on this one, they will eliminate Cape Verde. Australia versus Egypt, Egypt will eliminate Australia. Switzerland versus Algeria, I'm rooting for Algeria on this one. Then Colombia versus Ghana. I think Ghana will beat Colombia on this game. On the semifinals, watu wanasema Argentina wako na the easier routes to the finals. Ukiona juu Brazil, Japan watakutana na Ivory Coast, Norway. Mexico, Ecuador watakutana na England, DR. Argentina, Cape Verde watakutana na Australia, Egypt. Switzerland, Algeria watakutana na Colombia, Ghana. Germany, Paraguay watakutana na France, Sweden. Hey, that round of 16 game, assuming ni Germany versus France, it will be a very nice game. Kuna ingine a very nice game, Portugal, Croatia versus Spain, Austria. Portugal, assuming Portugal na Egypt na Spain were qualified, it will be also a nice game. We have South Africa versus Ghana itakutana na winner between Netherlands versus Morocco. USA, Bosnia itakutana na Belgium, Senegal. What are your views on this? I think the World Cup is just beginning. Na tunaanza leo saa 4. Naona nataka mniambie views zenu gani. Otherwise, Kilifi kwema, weather njema. Nashukuru sana. Na msisahau kushare, kusubscribe na kulike page yangu. Mungu awabariki. Kasembeli Collins TV channel.